Wala kila mtu atakaa kando, imamu atakayeswalisha pale, basi kama ni mzee wa watu ambaye amalizie umri wake ndiye huyo. Kama ni ustadhi anaonekana kwamba hajitambui, hajui vitu vizuri, hajui hela, basi itakuwa msikiti wake ni huo, ataswalisha. Lakini ngoja sasa ujengwe uwe mzuri kama hivi, utaona kizaazaa, watu waanza kuchapana, kila mtu atakao imamu huye, mwingine asema kwamba imamu gani hakusoma huyu bwana, imamu huyu hajui Qur'ani. Kwani swala jamani inasihi kwa imamu asiyejua Qur'ani ndani ya msikiti mbovu? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema hizi na tunawashukuru Firdaus na wote wanaotuletea neema hizi. Man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Lakini kwa hakika maneno aliyoyazungumza katibu mkuu Sheikh Saleh, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, ni mahala pake hasa. Pamoja na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma umirtu li uzakhrifa almasajid, si ndio? Sikuamrishwa kupamba misikiti. Kiangalia kiji msikiti cha Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa ameujenga pale Madina, mvua ikinyesha indani yote, tena ndani hakuna hata sakafu. Lakini kaida ya kifiqhi yasema tatabaddalu al-ahkam bitabadduli al-ahwali au bitabadduli al-azmani, hukumu zinabadilika kwa kubadilika hali na vile vile kwa kubadilika zama. Zama tulizo nazo, kila mtu Muislamu na asiyekuwa Muislamu ataka kizuri. Sasa itakuwa ni jambo baya sana kama tumejenga majumba yetu mazuri, taizi mpaka ukutani, majumba ya vioo na viyoyozi ndani, wavua viatu nje ukiingia sebuleni kwako, hata baraza pia huwezi ikanyaga na viatu jinsi inavyomeremeta. Halafu kimsikiti cha makuti cha udongo hakina hata sakafu. Hiyo itakuwa ni izdiraa, tumedhereu msikiti. Na kama itakuwa kufanya hivyo siku idhereu, lakini watakuja watu wataidhereu. Kwa hiyo itakuwa ni wasilatun ila almuharram, ni njia ya kuendea kwenye lenye kuharamishwa. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakati wa salaf, watu walishughulika zaidi na nyoyo kuzitengeneza kuliko kutengeneza mambo ya dhahiri na kutengeneza mambo ya kilimwengu. Lakini wakati wa sasa twashughulika zaidi na kutengeneza dhahiri kuliko nyoyo, na hili ndio tatizo. Ndio maana sasa misikiti ikishajengwa mizuri kama hivi, ngoja sasa watu wachapane. Wakiwa na kijimsikiti cha makuti kibovubovu, hakuna mwenye haja nacho, wala kila mtu atakaa kando. Imamu atakayeswalisha pale, basi kama ni mzee wa watu ambaye amalizie umri wake ndiye huyo. Kama ni ustadhi anaonekana kwamba hajitambui, hajui vitu vizuri, hajui hela, basi itakuwa msikiti wake ni huo, ataswalisha. Lakini ngoja sasa ujengwe uwe mzuri kama hivi, utaona kizaazaa, watu waanza kuchapana, kila mtu atakao imamu huye, mwingine asema kwamba imamu gani hakusoma huyu bwana, imamu huyu hajui Qur'ani. Kwani swala jamani inasihi kwa imamu asiyejua Qur'ani ndani ya msikiti mbovu? Lakini ukiwa mzuri ndo haiswihi, sio? Sasa hii ni kwa sababu nyoyo za watu sasa hivi zaangalia vitu vya kilimwengu. Hatuangalii kusafisha nyoyo zetu, lakini tuangalia dhahiri tu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba twajengewa vitu vizuri hivi ambavyo ndio wakati wetu unavyotaka. Wakati wa sasa itakuwa ni dhambi kama una uwezo wa kuwa na msikiti mzuri ukawa na kijisikiti kibovubovu. Ni dhambi kwa sababu gani? Hilo litapelekea kwenye kudharauliwa dini.
Itapelekea kwenye kudharauliwa msikiti. Kwa hiyo kwa kupelekea kwenye hilo, hiyo itakuwa ni wasila tu ila almuharram. Na pengine hata wewe waweza ukajenga kimsikiti hicho cha ovyo ovyo kwa sababu umeona msikiti si muhimu kama nyumba yako unayoishi. Kwa madhahari yataweza kuibadilisha hukumu, tatabadalu alahkami bitabaduli alazmani au bitabaduli alahwali. Kwa tayari hukumu ishakuwa ni nyingine, sio ile ya wakati wa Mtume. Kitu kikubwa tu ni kwamba tujue kwamba hizi ni neema, na ndani ya neema sheitani ndo anakuwepo ndani. Ndani ya neema sheitani atawagombanisha. Kila mmoja ataona kwamba yeye ana haki zaidi kuswalisha ndani ya msikiti mzuri, mwingine ataona ana haki zaidi kuadhini katika msikiti zuri hilo na kipaza sauti kizuri hicho, maana sauti enda mbali sana, yeye ndo mwenye sauti nzuri au yeye ndo mwenye haki zaidi. Lau kama sote twasimama kwenye kwamba hizi ni nyumba za Mwenyezi Mungu na tunachokuja kukifanya hapa twakifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kutakuwa hakuna ugomvi, kwa sababu kila mmoja ataona kwamba huyu alikwisha tangulia basi atosha, hakuna atakayegombea. Kwa sababu sio kama twagombea kwa sababu twajua fadhila za uimamu, kwamba twagombana kila mtu aswalishe kwa sababu twajua fadhila za uimamu, twagombea kila mtu aadhini kwa sababu twajua fadhila za adhana. Sio hivyo, ni mambo yetu mengine. Na mara nyingi kishajengwa kama hivi, mtu aona kwamba hapa sasa wafadhili wataleta hela, watakuja swali watu wenye uwezo, sasa bora awe yeye atangulie kabisa. Ndio matatizo tulionao Waislamu. Kwa tusiwavunje nguvu hawa wanaotujengea. Ni mambo ya aibu sana kwamba twajengewa misikiti mizuri alafu tugombane. Lakini ya aibu zaidi ni kwamba tumejengewa msikiti kama huu, halafu baada ya miaka 2 chooni kule tiles nyekundu, vyoo haviingiliki, vyoo vyote vimeziba, maji hayatoki chooni, mabusati haya tele michanga. Hilo ndio litakuwa jambo baya zaidi. Hawa watuletea vitu vizuri, lakini pia watuletea mtihani. Wao wakishajenga hawa, wakenda zao, washapata thawabu zao, washamaliza. Na ndio maana kama alivyosema shekhe hapa kwamba hawa wakijenga wenyewe hawana habari, hata kuja kuuliza imamu ni nani, hata kuja kuuliza sasa ile hati anao nani ya msikiti, wala vile vile hata kuja kuuliza chochote. Akishajenga, akishamaliza, akifungua, watu wamekula ubwabwa, huyo enda zake. Sasa hii ni mtihani kwetu sisi tunaojengewa. Haya, sasa mlikuwa hamna uwezo wa kutoa milioni 100 ya kujenga msikiti, pia hamna uwezo wa kutoa shilingi 10,000 ya kununua balbu, hamna uwezo wa kutoa shilingi 3,000 ya kununua brush ya kusafisha msikiti, hamna uwezo wa kutoa shilingi 5,000 ya kusafisha vyoo kule, uwezo huo pia hamna. Sasa huu ni mtihani tushapewa, huu na mingine tuliopewa, na sehemu nyingi naziona zimefeli. Napita pita saa nyingine huko kwenye misikiti waliojengawa jamaa, ukiingia chooni unasikitika kabisa, waweza kuta kitasa kile cha chooni kimevunjika, pia watu hawawezi kutengeneza, cha shilingi 3,000. Kwa mitihani hii tunaopewa, hebu tuifauluni. Lakini pia kingine, inama yaamuru masajid Allahi man amana billahi. Sheikh hapa, Sheikh Baamiri ametupa hadithi muhimu sana ile. Kwa kuamirisha misikiti sio lazima ujenge msikiti kama hili. Wewe vile ukenda kule chooni ukanunua kitasa tu cha msikiti umeshaamirisha. Ukiingia chooni ukasafisha kile choo cha msikiti, sio lazima asafishe mtu anayepewa hela. Sisi ndo watakiwa tusafishe vyoo. Kwanza ni katika amali ambazo zinasafisha sana moyo, zinatengeneza sana moyo, kusafisha choo. Kwa kila mmoja wetu atakiwa asafishe choo. Ni makosa pia kwamba kuna mtu kaajiriwa huyo kazi yake kusafisha vyoo. Kwa nini? Na Waislamu tupo sote tuweza safisha. Na ni amali ile, mbona haajiriwi mtu wa kuswali hapa? Kuswali twaswali yote, lakini vyoo apewa mtu hela akasafishe. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosimamia hii miradi kama ambavyo walioijenga wamekusudia kuwafikisha akhera na kutusailishia sisi kufika akhera, basi iwe ni sababu ya sisi kufika akhera. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.